Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena kukutana kwenye zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Konde Boy Harmonize. Kuna shabiki mmoja bana, yeye anakuambia amekula chakula, ameenda alikuwa anakula lunch, lakini kumbe kwenye ile sehemu ambapo alikuwa anapata chakula Harmonize pia alikuwepo. Kwa hiyo baada ya kuwa amekula ameshiba, mpenzi wake anamshtua sema, "Wewe mbona yule kama vile Harmonize anafanya nini huku?" Anashangaa kwamba kumbe na Harmonize naye anakuja kula sehemu za kwetu ambazo sisi tunakula, sehemu ambazo ni za kawaida. Jamaa akasema kwamba hivi kweli ni Harmonize? Akaanza akasema kwamba nikaanza kumzoom kama kweli ni Konde Boy, na alipomzoom akajiridhisha ni Harmonize Jeshi. Akasema kwamba da ise, kumbe Harmonize naye anakujaga mazingira yetu. Na hiyo video kwa mwamba Harmonize alikuwa hajui kama anachukuliwa. Alikuwa hajui kuna mtu anamchukua video, mwamba anaondoka zake tu, lakini kumbe kuna papalazo wa kutosha. Siku hizi bana, ukiwa star lazima uwe makini, yaani kuna sehemu zingine haitakiwi uende kwa sababu ustaa ni kazi kama ambavyo watu huwa wanasema. Unajua kuna wasanii wengi sana huwa wanatamani kufanya vitu ambavyo ni vya kawaida. Kuna maisha yake ambayo ameishi kabla hajawa msanii, huwa ana miss kuyafanya, lakini kwa sababu ashakuwa na jina, anahisi nikifanya vile tayari nimejaribia jina langu. Unashindwa hata kuishi kwa yaani kuishi kwa jinsi ambavyo unataka uishi. Kuna sometime unatamani hata kununua kitu cha hela ndogo sana kwa sababu ni sehemu yako ya maisha, lakini unaogopa watakuja kusema kwamba mwamba ameishiwa, unajua zile. Kwa hiyo Konde Boy alikuwa anachukua video wala hajui kinachoendelea. Sasa kuna watu wanasema kwamba huyu mwamba alichukua video, kama ingekuwa ni mbaya zaidi au Konde Boy akiamua kumshtaki basi anaweza kumshtaki, japokuwa kumjua ni ngumu kwamba ni nani alifanya hivyo, kwa sababu inasikia tu sauti lakini sura ya mshikaji haionekani. Kwa hata kama Harmonize akisema kwamba umechukua video pasipokuwa na ruhusa yangu, basi ni kuchukulia sheria, atakuwa anafeli kwa sababu mwamba kumpata ni kazi kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comment baada ya video kuwa imepostiwa kwenye peji moja hapa ya udaku.
Kwa kastori kafupi, leo nimekaa zangu bichi, nimekula lunch na Harmonize, alafu bila hata kujua. Dakika za mwisho sana mchumba ndo akanishtua, akasanuka akasema, mbona kama wewe ni Harmonize? Na kumzoom kweli. Nikamzoom sasa, nikahakikisha kweli ni yeye. Tumepoa ni hoteli moja, lakini hatujui kama ni kweli bana. Kwa kastori kafupi, leo nimekaa zangu bichi, nimekula lunch na Harmonize, alafu bila hata kujua. Dakika za mwisho sana mchumba ndo akanishtua, akasanuka akasema, mbona kama wewe ni Harmonize? Na kumzoom kweli. Nikamzoom sasa, nikahakikisha kweli ni yeye. Tumepoa ni hoteli moja, lakini hatujui kama ni kweli bana.
Wasikumangalia mpaka mwisho, ila Harmonize anavyotembea sasa ndo nachoka kabisa nyie. Wasio kwamba mjomba Nchumali alikuwa ameenda si kufanya nini, maskini wa Mungu, hali ni ngumu, anajikuta na pesa kumbe hana hata pesa. Chumali kwenye ubora wako, watu wafupi ndo wanatembeaga hivyo haraka haraka. Sasa jamani, ila huyu mwana Makonde yawasemesha mno. Wasio kwamba huyu sio Harmonize, nywele zake za rangi ziko wapi? Huyo ni yule aliyeact ni video aliyoact na kwenye video ya Angela, lakini huyu sio Konde Boy jamani, huyu sio Harmonize, hapana bana. Wanasema kwamba Konde Boy gani wa hivyo jamani? Huyu sio yeye jamani, mtu acheni uongo. Wanasema kwamba mbona kama yeye jamani? Wanasema kwamba ukimwangalia huyu mshikaji sio yeye jamani, huyu ni Harmonize, acheni masiala. Wanabishana kama sio Harmonize lakini ni Konde Boy. Ukiangalia tattoo ya mguuni ipo, lakini pia yani haifichiki jamani, ni yeye, ni yeye. Sitaki hata kuelezea sana, ila ni Konde Boy mwenyewe jeshi katika harakati zake za hapa na pale kuhakikisha anapata chochote. Wasema kwamba jamani, kuna jirani yangu Mnyamwezi anatembeaga hivyo hivyo, maana naye ni kafupi kama Harmonize. Nadhani sijui wana videshi deshi vifupi. Jamani, wanawake wanadharau kweli kweli, wanawake kwamba inaonekana Harmonize pia maumbile yake ni mafupi hivyo hivyo kama ambavyo ni mfupi, kwa sababu wanaume wafupi lazima pia na sehemu zao ziwe fupi.
Wasema kwamba jamani, ni Konde Boy maskini wa Mungu, ana hali mbaya ya maisha huyu. Wasemela wewe huo umbea wako hujachambwa na Konde, ipo siku atakuja kuashia radi. Muulize mwanadada Maimartha aliwahi kujuta kumuongelea Konde Boy. Ndo shida kukaa beach moja na kukaa beach moja na washamba. Wasema nikimwona nitamwambia jambo langu la msingi. Wasema kwamba video ya zamani hii jamani, sio ya sasa hivi. Wasema ni yule yule Konde Boy, hiyo ni bode, na hiyo bode huko juu ni kibonge. Wasema kwamba shape ni nzuri kweli kweli Konde Boy. Sijui alikuwa anatoka wapi maskini wa Mungu, hali ni mbaya. Watu wanahisi labda kufanya hivyo, kuonekana hivyo Konde Boy hapo, basi hali yake ya uchumi ilikuwa ni mbaya, inalegalega, yani mambo hayaeleweki, mambo yamekaza. Wasema ni Konde Boy jamani, huyu kwenye ubora wake kwenye 1 and 2, mambo ni mazuri kweli kweli. Wasema jamani, huyu ni Konde Boy, alikuwa anatoka zake kula bata na kuenjoy. Aristote mwacheni aenjoy. Mambo kama yote, mambo kama yote. Wasema kwamba jamani, iko hivi, haya maisha kila moja inabidi uishi maisha yako. Mwamba anaishi maisha yake popote pale. Sema nini, wambea mmeshazidi sana, mnafuatiliana mno kila kukicha. Mtu akifanya hiki mnakuja na mambo yenu, mnakuja kuongea mambo ya kipuzi. Tunasemaje? Tunasemaje? Hata hakuna maana yoyote ya kuongelea Konde Boy. Konde Boy anawanyima usingizi nyie wapuzi, mtabaki hivyo hivyo siku zote, ila yeye anapenda kuishi maisha yake, na sio anakwambia hataki mizagamuo, hataki kuishi na mpenzi tena, anataka kuishi yeye kama yeye. Kwamba ana siku zake 30 asiyekashajiwekea. Nadhani leo itakuwa ni siku kama sio ya 25, basi itakuwa ni ya 23. Mwamba anakwambia hataki mambo ya mizagamuo tena, hataki mambo ya kuzagamuana. Mambo ni mazuri kweli kweli, ana enjoy sana. Wasema jamani, kwani shida ni nini? Kwa hiyo mtu asitembee asiende kuenjoy. Sometimes wasanii wanahitaji private life, wanahitaji kuishi wenyewe tu pasipokuwa na mashabiki. Ndio kitu ambacho wamekifanya. Ndio kitu ambacho wamekifanya kuishi maisha yao. Ameamua kwenda kukaa kule pembeni kabisa. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini hapo na lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi kila siku tunapita nazo, mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once you see me endapo ja akibless kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.